Huu ni mwendelezo wa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Mimi ni Hamisi Mguta na kusogezea ripoti hii kutokea hapa Mahakama Kuu, Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi jijini Dar es Salaam. Novemba 16 mwaka 2021, mahakama hii inatarajia kutoa uamuzi wa pingamizi lililowasilishwa na upande wa utetezi wakidai shahidi wa pili wa jamhuri katika kesi ndogo ya kesi ya msingi namba 16 ya mwaka 2021, Koplo Ricardo Msemwa ambaye ni afisa wa jeshi la polisi, wakati anatoa ushahidi wake alikuwa kizimbani na dayari, kalamu na simu, jambo ambalo wanadai ni kinyume cha sheria. Pingamizi hilo la upande wa utetezi limewasilishwa ikiwa ni saa kadhaa baada ya mahakama hiyo kukubali kupokea barua ya naibu msajili wa mahakama iliyopelekwa mahakamani hapo na shahidi huyo kama sehemu ya kielelezo cha ushahidi kwa upande wa jamhuri. Barua hiyo ambayo awali ilipingwa na mawakili wa utetezi ililenga kuomba kupatiwa kitabu cha kumbukumbu cha mahabusu ambacho kipo katika stoo ya mahakama ili kitumike kama kielelezo cha ushahidi katika kesi ndogo ambayo iliibuka baada ya upande wa utetezi kupinga mahakama kupokea maelezo ya onyo aliyodaiwa kuchukuliwa mshtakiwa wa tatu Mohamed Ling'wenya. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Joachim Tiganga ambaye anasikiliza kesi hiyo baada ya kupitia hoja za mawakili wa pande zote mbili na kujiridhisha pasipo na shaka kuwa shahidi ana haki ya kujitetea mahakamani. Novemba 12 mwaka huu 2021, wakati shahidi wa pili wa upande wa jamhuri ambaye ni Koplo Ricardo Msemwa akitoa ushahidi wake katika kesi hiyo ndogo, aliomba mahakama ipokee kielelezo hicho kama ushahidi, ombi ambalo liliwaibua mawakili wa utetezi kuweka pingamizi. Mawakili wa utetezi walidai kuwa barua ambayo shahidi aliitumia kuomba kielelezo hicho kutoka kwa naibu msajili wa mahakama ilikuwa imeelekezwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ofisi ya Dodoma badala ya kuelekezwa kwake yeye anayekitumia, jambo ambalo walidai kuwa barua hiyo haijakamilika. Pia mawakili hao walidai kuwa barua hiyo ambayo waliitoa kwa naibu msajili wa mahakama akikiomba kielelezo hicho kwa ajili ya kuja kukitumia mahakamani baada ya kuwa kiliwahi kutumika hapo awali, lakini hakikuwa na upekee ambao unaweza kuifanya barua hiyo ijulikane kuwa imetoka anakodai. Katika pingamizi ambalo linatarajiwa kutolewa uamuzi Novemba 16 mwaka 2021, mawakili wa utetezi Jeremia Ntobesia na Peter Kibatala wameiomba mahakama kuamuru shahidi huyo asiendelee na ushahidi wake kutokana na madai mbalimbali. Wakili Mtobesia amedai wakati shahidi akitoa ushahidi wake mahakamani hapo Novemba 12 mwaka 2021, shahidi huyo alikuwa na dayari, kalamu na simu kizimbani, jambo ambalo wanadai kuwa ni kinyume cha sheria. Wakili Mtobesia amedai kuwa ambavyo anatakiwa kujikumbushia katika dayari hiyo ni vile vya kipolisi tu na si vinginevyo, labda shahidi afuate utaratibu huo ukizingatia ilikuwa wazi wakati kesi inaendelea. Kwa upande wa wakili Kibatala, ameiomba mahakama katika hilo ichukue mfano wa chumba cha mtihani pale ambapo mwanafunzi anakutwa na kikaratasi na hakuna lingine zaidi ya kutakiwa kutoendelea na mitihani. Hivyo ndivyo hata kwenye kesi hiyo shahidi huyo hapaswi kuendelea kuwa shahidi. Pia amedai kuwa kufuatia hoja zote mbili ambazo amezitoa, wanaiomba mahakama shahidi huyo asiendelee na ushahidi wake na hata ule ambao aliutoa mwanzo usirekodiwe mahali popote. Kibatala amedai kuwa washtakiwa wanakabiliwa na kesi ya ugaidi, mashtaka ambayo yana uzito wake, hivyo wanatarajia kusikia ushahidi wa nguvu kutoka kwa mashahidi wa kuaminika na sio huo wa kusoma kwenye dayari. Akijibu hoja hizo, wakili wa serikali mwandamizi Abdalla Chavula amedai kuwa hawakubaliani na hoja za upande wa utetezi kutokana na kuwa hakuna mahali ambapo sheria ya ushahidi inaeleza shahidi asiingie na kitu chochote kizimbani. Pia amedai kuwa katika PGO 282 aya ya 7 na 8c inatoa maelekezo kwa ofisa wa polisi anapokuwa anatoa ushahidi wake lazima awe na diary na pia lazima afanye marejeo ya kumbukumbu zake kabla hajaenda mahakamani. Baada ya upinzani wa kisheria, Jaji Tiganga ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 16 mwaka 2021 kwa ajili ya kutolea uamuzi pingamizi hilo. Mimi ni Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu ya kijamii, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Wasafi Media.